Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba jana Juma Lokole ameweza kumposti Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuweka maoni yake huku akimuita Tanasha kwamba ni bodi kinanda. Bodi kinanda akimaanisha kabisa kwamba kwa muonekano alionao ni bodi kinanda. Sasa tunaona wengi wamekuja hapa kutoa maoni yao, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kama ameweza kupitia wakati mgumu Juma, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba wengine hawataki msanii wao wazungumzwe hivi, lakini pia tunaona wengine wamekuwa wakimuita Juma Lokole ni mnafiki. Kwa nini wanamuita mnafiki? Kwa sababu kuna wakati anamsifia, kuna wakati anamponda. Ndio kitu ambacho wanamaanisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa jinsi ninavyoonyesha ni kwamba Juma ameyakanyaga, na kama ameyakanyaga basi mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, kwa sababu ukitazama kwa makini ni kwamba hawa waliokuja kucomment hapa, unajua mashabiki tofauti, kuna mashabiki wa Zari, kuna mashabiki wa Tanasha, lakini pia kuna mashabiki ambao pia wanamkubali Tanasha. Kwa hiyo yeye amesema kwamba bodi kinanda. Sasa sijajua amesifia au ameponda kinafiki. Sasa tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika la Uturuki au China, akiuliza kwamba hilo alilonalo bode ni la Uturuki au la China, kwa sababu kwa mambo ambayo yanaendelea ni kwamba Tanasha Donna Oketch tunaambiwa kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameongeza bodi yake kutokea Uturuki, au sio? Yani Uturuki huko ndiko aliko litolea hilo bodi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huko Uturuki ni kama au sio, wameweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kupata hilo bodi, au sio? Na tunajua mambo ya plastic surgery ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekuwa viki trend sana kwa sasa hivi. Wanawake wamekuwa wakienda kufanya upasuaji na kuweza kuongeza makalio, lakini pia shepu zao na vitu ambavyo wengine wanaona kabisa kwa namna moja ama nyingine sio vizuri, kwa namna moja ama nyingine vinakuwa vina madhara. Haya, mmoja kaandika la Kenya, mwingine kaandika Kenya tunakuwa next Uturuki ama China, vitu heavy heavy. Mkisema amelipa ile tako ya mkopo, mwingine sema kamlipia, simlipie mjinga wewe. Haya, mwingine anaandika kwamba kwani huyu ile tako analodaiwa alilipa? Mwingine sema bado uko na ngapi umuongezee alipe? Au sio? Kwa kuna ile issue ya yeye Tanasha pengine kuchukua mkopo, na kwa namna moja ama nyingine ni mkopo ambao wanamfanyia surgery, na baada ya hapo tunaona mambo yanakuwa vizuri. Sasa inasemekana kwamba zilizonyima pazia ni kwamba ni kama hajalipa pesa ya watu. Ni kama hajalipa pesa ya watu. Haya, msema she's beautiful, wanawake mbona mna wivu sana? Mwingine akajibu hapa Uturuki, msema ndo tulishampenda hivyo hivyo, sasa sijui utajinyonga au kwamba pana mjibu aliyesema Uturuki. Mwingine anasema kwamba huyu hata kama ni mimi nataka bibi huyu mwenye hacheki, ndio maana alichokwa na Diamond. Kwamba hata kama ni yeye anamtaka bibi kama huyu, au sio? Haya, mwingine sema kwamba tunasubiri ndoa ya wachekaji sasa kama wataolewa, au sio? Kwamba anasubiria. Kwa namna moja ama nyingine, jana haikuwa ndoa. Jana ilikuwa ni ubalozi wa Airtel, ambapo Diamond alipata ubalozi wa Airtel yeye pamoja na Joti. Yeye ni balozi mpya wa Airtel. Kwa hiyo kwa mambo yanayozidi kuendelea, na ni kwamba Diamond najua aliweza kuteka headline nyingi kwamba anaoa. Kwa hiyo wengi walikuwa wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwingine katika kwamba wala nilijua Kim Kardashian kusema kumbe macho yako kama yangu, aka kasichana ni karembo, akimfananisha na yule star mkubwa kutoka kule nchini Marekani Kim Kardashian. Mwingine anasema kwamba mbona kama Cardi B huyu. Mwingine sema alikopa mkopo ili aongeze, tosheka na maombi ile. Au sio kwamba alikopa. Haya, mwingine sema yani mimi Juma unanipa kizunguzungu. Haya bwana, anasema Juma ni Yuda kabisa. Juma ni Yuda kabisa, kimaanisha kwamba Ni mnafiki. Unasema achana na Tanasha, ila Juma pepo utaisikia tu. Ungesema kwamba Juma ila mnafiki bwana, lakini bado kachika shikamo mapenzi, yani kwamba yote ya yote uzuri wake na muonekano wake, lakini aliachwa. I'm not sure kama aliachwa. Unasema ama ndo bi harusi huyu, kwamba au pengine ndo bi harusi. Unasema my Insta story please. Haya, mwingine akaandika kwamba ila ni noma katikisa balaa huyu na Mondi enzi za zama za mawe. Haya, mwingine sema kwamba na mwezi mtukufu Ramadhani da Aisha kavaa hivi, inasikitisha sana. Kwamba inasikitisha. Mwingine akaandika kwamba mtoto kanyoka huyu sasa ndo angemfaa Sadala. Sadala kwamba huyu Tanasha angemfaa Diamond. Mwingine akaandika kwamba huyo Muna na roho mbaya alisema tusiende Uturuki ili wenye shepu wawe wao tu, sisi tusipate matako ya kutingisha wanaume. Kwamba Muna Love, kuna mwanadada mmoja Bongo Movie bwana, na kwa jina la Muna Love aliwahi kusema kwamba watu wasiende Uturuki. Mwingine sema hebu muache Tanasha wetu ka jamani, upumzishe Tanasha na Zuchu, tunawapenda sana. Kadiri na mke wa bosi wako Alia. Akisema kwamba aachane na Tanasha na Zuchu, adili na mke wa bosi wake Alia. Mke wa bosi wake Juma Lokole, hapa nazungumzia Alia. Haya, mwingine kaandika Yuda Juma, mwingine anasema kwamba okay, wewe ni mbea mwenye makombe au sio? Haya bwana. Mwingine kwa namna moja ama nyingine akaja kutoa maoni yake akasema wewe ni mbea mwenye cheti chake. Mwingine akasema asante Uturuki. Akasema ile damu akatupiga na kitu kizito kichwani, kwa hiyo mpenzi wake mpya ni Airtel. Haya, mwingine anasema kwamba sasa uwe uko upande gani, mbona wachanganya? Mwingine sema kama wewe ni model, okay. Mwingine sema ile Juma mbinguni utafika ukiwa umechoka sana. Kwamba kwa namna moja ama nyingine mbinguni sidhani kama atafika au vipi, ila ndio hivyo ameambiwa kwamba atakuwa ameshachoka sana. Mwingine sema kwamba wanaona geri, wanaona geri, alafu hana habari na harusi ya bwana Foa. Mwingine sema kama chako wewe ni pia ni side mtu. Na mwingine sema kwamba mzungu wa roho Tanasha. Mwingine kaandika kwamba mmeanza yani mko kama mweba, kwa hiyo sasa hivi huyu ndio mnajikuta mnampenda, au sio? Kwamba wamekuwa kama amoeba amiba, kwamba sasa wanajikuta wanampenda, au sio? Haya, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like.